Yesu Kristo asifiwe. Unaweza ukaona ni makundi mawili ya watu wanaomsubiri mgeni, wanaosubiri kuja kwa Bwana Yesu. Kundi la kwanza au aina ya kwanza ya watu wanatajwa kama ni watu wema, wanatangulia wanaposikia panda. Kwa hiyo watu wema wanaongoza, watu wema wanatangulia wanaposikia panda ya kuja kwake Bwana Yesu, wanaposikia panda ya huyo mgeni kuja. Alafu wakati watu wema wanatangulia wanaposikia panda, beti ya tatu inasema wabaya wanatetemeka, adhabu watapewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa ni aina mbili za watu, ni makundi mawili tofauti ya watu, wengine wakiwa na hamu na shauku kubwa na furaha kumpokea huyo mgeni, kumsubiri huyo anayekuja, lakini wakati huo wengine wakiwa wana furaha, wakiwa na shauku, wakiwa na shauku au amani au furaha au tazamio jema la huyo anayekuja, upande wa pili wanatetemeka, wanajua sasa ni wakati wa adhabu yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaweza ukapiga picha namna mgeni anavyokuja, alafu akapokelewa katika hisia mbili tofauti kama tulivyoelezea. Anaweza akaja mgeni, wengine wakampokea mgeni kwa hisia za furaha na kwa amani, lakini wengine wakasema kwa nini anakuja? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inawezekana hata katika nyumba zetu, majumbani kwetu tunapokea wageni. Unaposikia mgeni anakuja mwingine, una shauku ya kuona huyo mgeni anakuja hata sasa hivi, anakuja kwa haraka, ile shauku na hamu ya kutamani kuona mgeni huyo akija. Lakini pia inaweza kuwa aina fulani ya mgeni, utakaposikia unakuja sema huyu naye anakuja kufanya nini? Usitamani aje huyo mgeni. Kwa hiyo watu wema wanatamani mgeni huyo aje, tena wanatangulia kwa furaha wanaposikia pana. Lakini watu wabaya wanatetemeka, wanajua sasa ni wakati wa adhabu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa kumbe kama kuna watu wema, pia kuna watu wabaya, na kama kuna watu wabaya, wako watu wema. Wewe unakaa katika kundi gani? Upo katika aina ya watu wa namna gani? Ni watu wema wanapotajwa, ambao wanafurahi, wana shauku ya kumwona huyo mgeni akija, au katika kundi la watu wabaya wanaofikiri anapokuja nini hatima ya maisha yao. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana Injili Takatifu sura ya 5 mstari wa 28 asema msistajabie maneno haya, maana wote walioko makaburini watasikia sauti ya Mungu, alafu watatoka waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na waliofanya mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kumbe tunaambiwa hata namna ya ufufuo kwamba utafanya wale waliofanya wema watatoka kwa ufufuo wa uzima na wale waliofanya mabaya watatoka kwa ufufuo wa hukumu. Kumbe watu wema wanaposikia Yesu anakuja, wana haki ya kushangilia, wana haki ya kufurahi, wana haki ya kuwa na shauku ya kuja, kwa sababu wanaona baraka na uzima wa kuja kwa Yesu. Lakini wale watu wabaya ambao wanasema watafufuliwa kwa adhabu, hawa wana hofu, wana mashaka juu ya ujio wa Yesu. Muulize jirani yako, una mashaka au una hofu? Una mashaka au una furaha juu ya ujio wa Yesu? Alafu mwenyewe pia jiulize, nina mashaka au nina furaha juu ya ujio wa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unajijua kwamba Yesu anapokuja una mashaka, una furaha, una shauku. Ndio maana mtunzi wa Tenzi namba 15 kile kibeti cha mwisho pale anasema, nikiitwa hukumuni rohoni nina amani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwamba huyo mtu anasema nina amani kwa sababu hanajua, hana mashaka, hana hofu. Anaitwa kwenye hukumu ambayo hahusiki na hiyo hukumu, hana hatia juu ya hiyo hukumu. Lakini piga picha mtu anapoitwa kwenye hukumu, alafu akiwa mtuhumiwa na mwenyewe anajua kabisa hili linalotuhumiwa ni kweli na hakika, anakwenda akiwa mnyonge, si ndio watu wa Mungu? Anakwenda akiwa na hofu, akiwa na wasiwasi, itakuwaje? Maskini mimi ndio nakwenda kufungwa mimi. Maskini mimi nakwenda kuozea jela mimi. Maskini mimi itakuwaje juu ya watoto wangu? Itakuwaje juu ya familia yangu? Itakuwaje juu ya maisha yangu? Kwa nini? Kwa sababu ana mashaka. Ndio sawa sawa na mtu ambaye Na kundi la watu ambao Yesu anapokuja wana mashaka juu ya ujio wake. Ndio maana anasema hao watu wema wanapotangulia wanakusanyika kwa furaha. Anasema wakimzunguka Bwana wao, hawana hofu ya Mwokozi, wataingia raha kuu. Alafu anasema tayari hawa wote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tayari hawa wote hawana mashaka. Lakini haina sasa wale wabaya sasa, beti ya tatu, wanatetemeka, wanajua sasa ni adhabu. Lakini mstari ule wa tatu na kuanzia wa tatu anasema kuacha dhambi na kutubu walikataa zamani, kutubu hawawezi tena au hawawezi sasa. Ghadhabu ni sehemu yao. Tayari sio hawa. Hawako tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo. Hawako tayari kwa ajili ya kumpokea mgeni. Kwa nini? Kwa sababu hao ni wabaya, wanatetemeka. Anasema kuacha dhambi na kutubu walikataa zamani. Walipoambiwa kwa habari ya kuacha dhambi hawakuwa tayari. Walipoambiwa kwa habari ya kutubu hawakuwa tayari. Walipoambiwa kwa habari ya kuongoza sala ya toba hawakuwa tayari. Walipoambiwa kwa habari ya maungamo na kutengeneza hawakuwa tayari. Walishupaza shingo, walikuwa na kiburi, hawakuwa tayari. Alafu anasema kutubu hawawezi tena. Kumbe kuna nafasi ambayo inaweza ikatokea hapa duniani ukapewa chance fulani, usipoitumia kuna wakati hiyo nafasi hutaipata tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa mama Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa baba Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kanisa la Mungu Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna wakati hiyo nafasi wewe uliipewa au uliipata, huwezi kuipata tena. Tunafahamu habari ya Lazaro yule alikuwa tajiri, aliyekuwa anakula kwa anasa. Lakini Ibrahimu anatoa mfano yule nani, mfano wa yule mtu ambaye alikuwa anakula makombo. Lazaro anakula makombo na yule tajiri. Tajiri anakula kwa anasa, Lazaro anaokota makombo tu. Lakini baada walipokufa baadaye yule maskini anaingia kwenye raha ya milele katika ufalme wa Mungu. Yule Lazaro anaingia katika raha ya milele. Alafu tajiri anakufa. Anaingia kwenye moto wa milele. Alafu kule moto wa Mungu anasema jamani, basi walau nichovye ncha ya kidole changu kidogo tu nipate kuburudisha ulimwengu. Akasema nafasi yako imekwisha. Basi mtumeni hata mtu basi atoke hapa duniani, basi aje huku, atoke duniani aje huku. Awaambie ndugu zangu huko kwamba jamani, huku maisha ya huku sio. Anasema huko wapo watu. Wewe pambana na hali yako. Utajiji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sisi watu tulikuwa tunaambiana utajiji. Yaani kwamba sasa hivi pambana na hali yako, utajua wewe mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe.